Shalom, shalom, watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia mambo matano haya ndo Mungu anataka uyafanye haraka. Mambo haya matano Mungu anataka uyafanye haraka. Sasa safari ya maisha yako lazima ujue kwamba kuna vitu unapovifanya Mungu anakuwa wazi na anakuwa dhahiri kukubariki, kukufanya mtu mkuu, lakini pia kutengeneza historia mpya ya maisha yako. Sasa haya mambo usije ukayaacha kuyafanya ili Mungu atukuke ndani ya maisha yako. Kusoma Yeremia 25 kuanzia mstari wa 4, maandiko anasema kwamba naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Sasa mstari wa 5 anakuambia, basi akasema, rudini sasa kila mtu na aiache njia yake mbaya, wacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale hata sasa. Lakini mstari wa 6 anakwambia, je, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Kwa hiyo hapo kuna mambo Mungu amekuelekeza ambayo ni ya msingi, ukiyazingatia, ukiyafanya. Mimi nakupa uhakika popote pale unaponisikiliza, madhara kutokea tena kwenye maisha yako itakuwa imefika mwisho. Giza kuharibu maisha yako tena itakuwa imefika mwisho, na hatua mbaya kutokea kwenye maisha yako itakuwa imefika mwisho. Sasa tuangalie ni mambo gani. Cha kwanza, rudini sasa uache njia yako mbaya. Njia mbaya ni njia gani? Labda unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Unapoishi maisha yasiyompendeza Mungu, ni sawa unamkasirisha Mungu, unamhuzunisha Mungu na unamfanya Mungu ajione ni mtu ambaye sasa wewe haufai tena. Lakini kitu cha pili, acha matendo maovu. Matendo maovu ni matendo gani? Labda ni udanganyifu, ulaghai, kutosamehe, wizi, ujambazi, uzinzi, mambo yote yasiyofaa. Lakini cha tatu, kaa kwa amani na utulivu katika neno. Sasa watu wengi hatujui kwamba neno lina maana gani, lakini neno linakupa mwanga, neno linakupa mwelekeo, neno linakupa njia, na neno linakupa ujasiri kwenye kila chochote unachokifanya. Lakini kitu cha nne, acha kufuata miungu mingine na acha kuwatumikia na acha kuwasujudia. Sasa safari yako unapoanza kutumikia miungu wengine, ina maana unamwacha Mungu. Kumbuka yupo Mungu mmoja tu ambaye niko, Mungu mmoja tu ambaye ni Yehova, Mungu mmoja tu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa unapomwacha ukaanza kwenda kwenye vudu, ukaanza kwenda kwenye juju, ukaanza kwenda kutambika, ukaanza kwenda kuloga, ukaanza kwenda kuanga, ukaanza kwenda kufanya mambo yoyote ya ajabu, ina maana hapo unamkasirisha Mungu. Lakini kitu cha tano, mikono yenu isifanye dhuluma na udhalimu. Sasa maisha na safari yako unaweza uwe ni mtu wa kufanya dhuluma na udhalimu. Sasa unapoacha maisha ya udhalimu, ina maana kuna possibility ya maisha yako kuanza kuwa yenye furaha, amani na mafanikio. Sasa leo mimi kitu ambacho naweza nikuase na nikuambie ni kwamba anza kubadilika, anza kujua wewe ni wa thamani kiasi gani, na anza kuchukua hatua leo. Lakini kitu cha tano, mikono yenu isifanye dhuluma kama nilivyosema, na mwisho kabisa jifunze kuwa mtakatifu. Sasa wengi huwa tunahisi kama kwa nini mambo yetu yanaharibika, mipango inaharibika, njia za maisha yetu zinafungwa na chochote tunachokifanya hakileti matokeo. Sasa hayo yote tukiwa tunatafakari, lazima tujiulize, je, ni kwa pasenti ngapi sisi ni waaminifu kwenye maisha ya kumtumikia Mungu? Ni kwa pasenti ngapi tumeziacha njia zisizompendeza Mungu, sasa tunafata njia inayompa Mungu utukufu? Kwa hiyo haya yote ukisha tafakari ukaona umeacha, ina maana kuna possibility kubwa ya Mungu kuanza kutengeneza maisha yako. Mimi maombi yangu na kuombea leo, Mungu akupe neema isiyo ya kawaida Ya kuweza kutambua kwamba yeye ni nani kwenye maisha yako, ili uanze kumfata na kumwamini. Mungu akupe roho mpya ya kubadilika na kumpenda. Akubariki, akufanikishe, akustawishe, akufanye nyota, na kila chochote utakachokifanya kiwe cha mafanikio makubwa. Mungu akubariki in Jesus name. Amen. Shalom.